Lengo la kukutana leo katika mkutano wetu huu wa hapa manispaa ni kwamba tunataka kuangalia uhai wa chama kwanza, kwa sababu tuna malengo ya kufanya mwakani. Mwakani tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama wadau wa amani hapa nchini ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, tulikuwa tunaangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wanachama wetu kwa safari ya mwakani 2024. Lengo kuu tukutanisha hapa ni swala la kufanya mchakato wa kuweza kutoa elimu ya utunzaji wa amani mwakani 2024. Lakini pamoja na hayo, tuko hapa sisi tunasimama na tukiona mbali zaidi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ndio mbeba maono wa mambo ya amani hapa nchini, akiwa kama amiri jeshi mkuu, mwanamke shujaa ambaye yeye Tanzania na ulimwengu kwa ujumla wanamwangalia. Tulikuwa pia leo hapa tunampongeza kwa mambo mazuri aliyoyafanya katika kipindi cha mwaka mzima wa 2023. Jambo la kwanza ni pale tulipoona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofanya makubaliano ya pamoja na viongozi wa kisiasa kuleta uwiano wa pamoja, kutengeneza maafikiano ya pamoja ya amani. Sisi tunamuunga mkono kwa jambo hilo, kwamba ni rais wa kwanza Tanzania mwenye maono mazuri ya kuifanya Tanzania iwe moja, na tunaamini kwamba kama Tanzania ikiwa moja, basi mambo mengine yanaweza kufanyika, hususan masuala ya uchumi. Uchumi wetu utakuwa kwa kasi kama tutakuwa tutafanya kazi kwa pamoja. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kufanya mchakato kujua wanachama wetu wana nguvu gani ya kuingia katika kipindi cha mwaka 2024 katika kutoa elimu ya utunzaji wa amani kuelekea kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wito wangu kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba hakuna kitu ambacho ni cha thamani katika nchi yetu kama amani. Kwa hiyo napenda kuwahimiza Watanzania wote, Watanzania wazalendo wanaoipenda nchi yao wajiunge na hii taasisi ili tuwe mabalozi wazuri wa amani, ili nchi yetu iendelee kuwa nchi ambayo ina lead katika masuala ya amani katika Afrika na dunia nzima. Ndipo tutakapopata wageni, tutakapopata utalii na hata uchumi wetu utaimarika kwa sababu tuna amani ya kutosha katika nchi yetu. Wadau wote wa amani katika Tanzania nzima, tunapenda tu kuwaomba kwamba swala la amani ni swala ambalo linahitaji kila mmoja wetu. Ili tuweze kudumisha amani, tunahitaji wao kujitolea kwa mali zao, kwa muda wao, kwa rasilimali zao, ili tuweze kutimiza hizi ndoto za waasisi wa taifa letu ili tuweze kuendelea vizuri.
Kwa kweli kuna hamasa kubwa ya wanachama, wananchi kujiunga na chama hiki, na tumekuwa katika mikoa yote 26 Tanzania bara, lakini pia visiwani. Lengo kubwa la chama hiki ni kuhakikisha kwa kweli amani, umoja, upendo na mshikamano unakuwepo katika jamii zetu, lakini katika taifa zima. Hii tukiendelea kuunga mkono juhudi njema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan kwa kuwa kinara wa maridhiano, lakini pia kwa kuendelea kuliongoza taifa letu katika hali ya utulivu, katika hali ya amani, katika hali ya mshikamano, lakini pia katika hali ambayo ina maridhiano ya pande zote mbili za siasa za Tanzania. Kweli tunampongeza sana, na leo hapa tupo Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunaungana naye kwa vitendo kumpongeza kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika kuliongoza taifa hili. Lakini pili, kwa namna ambavyo wenzetu wa Zanzibar siku mbili zilizopita waliweza kumtunuku PhD ya heshima ya mambo ya utalii, na sisi kama taasisi tunaungana naye kwamba kwa mfano kutoka mwaka 2021 watalii wa Tanzania tu, Tanzania bara walikuwa karibu 922,000, lakini tunapoongelea leo mwaka 2023 watalii ni zaidi ya 1,457,000, ongezeko la asilimia karibu 57.734. Ni ongezeko kubwa sana la mama huyu mzalendo, mbeba maono ya Watanzania. Na hii ishu ya watalii, ndugu zangu waandishi wa habari, ni ishu ambayo inagombaniwa na kila mtu katika taifa lake. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuhakikisha kwamba kuona watalii wengi wanakuja Tanzania na kuweza kuongeza kipato cha nchi yetu. Lakini ukienda kwa Zanzibar pia watalii wameongezeka kutoka watalii 399,000 mpaka kufika watalii karibu 642,000. Kwa hiyo ukiona ongezeko karibu la asilimia 39 point ngapi huko, ni watalii wengi sana. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambao kama jamii, kama Watanzania, kama taifa Lazima kwa kweli tuheshimu, tuthamini na tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya kwa Tanzania bara na visiwani.
Tumekuja kuona mauzi yake, jinsi amani inavyotakiwa ndani yetu na jinsi tutakavyojenga amani. Na nishukuru viongozi, mwenyekiti wa Amani Kwanza, katibu, jinsi walivyokuwa naelezea na watu ambao wamehudhuria kwenye amani hii. Yaani watu jinsi ya kupenda viongozi wetu na jinsi ya kuisemea serikali yetu na jinsi ya kuipenda nchi yetu. Matanzania tunauka kutopenda vitu vyetu na hatupendi kusemea viongozi wetu na hatupendi hasa kuyasema yale mazuri yanayofanyika. Zaidi zaidi tunapata kutafuta, tunatafutaga jitu neno au neno kilicho kibaya, tunasambaza kuwa sumu kwa watu wengi, na hilo imekuwa ni sumu ya amani ya Tanzania. Lakini kikao hiki ambao kimeandaliwa na kuitwa na Taasisi ya Amani Kwanza Tanzania, tumepata wazo, tumekuzaliwa upya na kujua upya, kujua kwamba tuongelee vipi. Nimeshukuru de katibu, sasa katibu mkuu wa Amani Kwanza ameongelea hata mambo ambayo yamefanyika, ambayo amefanya rais wetu, ambaye ameasisi, ambayo maono yake ameelezea jinsi ya maongezeko, utalii ulivyoongezea, gharama ambazo zimetumika na jinsi anavyojitoa, na jinsi Tanzania hata wasikae kubweteka kutafuta kuajiriwa watu wao wabunifu, lakini hata ambao basi kuna ajira zinatangazwa wapate kutafuta ajira, wasiongoze kuwa kukaa sehemu kujiminya kuletwa kutangazwa ajira nyumbani, watafute wao wabunifu kwamba matangazo waende kufanya kazi. Kwa hiyo kuna kazi, lakini kuongelea amani ya taifa letu ambalo nafikiri ndio limechukua maamuzi makubwa, na hasa kusemea viongozi wetu na kupenda viongozi wetu na kupenda mambo ya nchi yetu na kupenda nchi yetu. Hilo ndio limekuja tumeliongelewa, lakini na mimi nimefurahi, nimefarijika kwa sababu nimeona watu ambao wana moyo kuipenda nchi yao, wana moyo kuongelea nchi yao, sasa kuongelea viongozi. Hawa hatupo tayari wengine kuongelea kiongozi, lakini tumeongelea heshima za viongozi. Viongozi wengine wanashindwa kuwa kama hajaheshimika nyumbani, ataheshimikeje kwenye jamii nyingine? Kwa hiyo heshima ya viongozi inaanzia kwenye jamii unayohusika, mahali unapohusika kukubalika. Kwa hiyo nimeona walivyokuwa wanakemea, wanaonya, na Biblia imesema neno kwa utaratibu. Lakini imani ambayo tunaijenga Tanzania ya umoja, hata maneno yametuambia ambaye ameandika Daudi baba wa baba yake na Suleiman alisema, aliandika kabisa kwenye Zaburi ya 133, akaandika ile Biblia 103, amani na umoja ni kama mafuta mazuri yateremkayo katika ndevu za Haruni, ndevu ndefu. Na hii amani kama mafuta ya limoni na kama umande wa limoni ambao unateremka katika mlima Sayuni. Na hapo ndipo Mungu ameharimu baraka. Hapa tutaomba baraka tukiwa na amani na umoja, hatuombi baraka ila zinaamuliwa kuja tu. Na kwa kikao hiki na kwa semina hii, amani nafikiri kutilika katika nchi yetu, ikienda kuchipushwa kila mahali, kila taifa, kwenye jamii mbalimbali, tukajenga amani, tukafanya kazi, tukapenda nchi yetu, amani ya Tanzania itakuwa kama kijani, na kijani ndio yenye matunda, na ambako hamna matunda kuna ukavu, ndio kuna watu kujipendekeza, watu kufanya uchawa, watu wanakuwa na njaa. Lakini tukiwa na amani tukatengeneza, tutakuwa na njaa, tutafanya kazi kwa bidii, tutahimiza nchi yetu kuwa na amani na baraka sana.